Dottomagari ashangilia kesi ya Mwijaku kwa kumchafua Masoud Kipanya.
Utaratibu wangu Ijumaa lazima nihudhurie ibada, lakini kabla ya kuhudhuria ibada huwa na utaratibu wa kujiombea dua mwenyewe nyumbani kwa kuswali swala Kahfi.
Kama namuona hivi anaanza kumkandia, cheki kwanza alipoweka pozi kwa. Ah, wajomba nakubali sana.
Kwa hiyo niwaambie tu samanini na poleni kwa kuchelewa kidogo, nilikuwa kwenye jambo la kheri. Kwa sisi Waislamu tunasema ibada
Ongea kilichokuleta wewe, umeatimba.
ndio kitu cha kwanza kwenye maisha.
Hadi namuonea huruma yani. Sababu hana hiyo B5.
Ndugu zangu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania,
Mkono wa nyani hana huyu maskini. Nyumba yake B1, mtu ampiga mara tatu yake, mkono wa nyani.
alhamdulillah rabbil
Dada Neki mara tatu.
Yaani hesabu iliyopigwa mara tatu na asomi mkono wa nyani.
kutujalia kufika siku ya leo.
Cheki, kaungua sura siku moja tu.
Tusamma ismi, kwa jina naitwa Bwana Mwemba Bado,
Sura yote imeungua.
Hapa kwake au wapi hapa?
Bado utataja jina lako halisi la kuzaliwa.
maarufu kama Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu
Hapa ndo kwa Dottomagari au kuzuri.
Yaani kwenye dunia bwana, mheshimu mtu usomjua.
Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu
Haki ya Mungu.
Eh.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yaani kwenye dunia, narudia tena, mheshimu mtu yote usomjua hata kama chizi.
Ndio.
Mheshimu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika maisha ya duniani kuna vitu
Ndio alomkuta huyu mpumbavu, mtu mjinga huyu, wakuja huyu. Hawa wakuja watu wa Bukavu, Kibondo hao.
Eh.
vitatu binadamu anapokufa anakutana navyo.
Unaona? Anaongea ujinga baada aseme kilichomleta.
Anasema idha mata ibn adam inqata lahu amaluhu,
Unaona?
Atamkanda hapo.
Yamekukuta safari hii. Mimi mwenyewe nilikuwa namsikiaga tu blaza Masudi Masudi.
anapokufa mwanadamu vinakatika vitu vyake vyote.
Mtu yuko tangu 9 Desemba nchi inapata uhuru, anaandika vikatuni tena viongozi hajawahi kukuchora wewe bichwa kama box.
Tumezoea tukikutana tunakuwa viongozi nini, lakini leo tumekutana na mazungumzo ya mambo mawili.
Huyo bundi wewe heshimu watu usiowajua wewe viongozi.
Kwanza, jambo la kwanza tutazungumza jambo ambalo lilitokea wiki mbili zilizopita
Mtu yuko tangu 9 Desemba nchi inapata uhuru, yupo katika ulimwengu huu, anaandika tu
ambalo linamhusu
Kweli Masudi wa muda mrefu.
vikatuni viongozi. Wewe uogopi?
my brother from another mother, ndugu yangu, kaka yangu, sista yangu Masud.
Ah, wewe ongea from mazamaza yamekukuta. Watu hawakutaki safari hii umeatimba.
Lakini swala la pili pia nitazungumza swala ambalo linanihusu mimi lakini linanihusu kwenye upande wa michezo au masuala mawili tutakayozungumza.
Unanitukanaga mimi neno zito sana unaongeaga mdogo wangu. Mimi sema naona sijui kuandika na kusoma, nalionaga jepesi. Kumbe watu wamelifafanua ndio ukome sasa.
Swala la kwanza kuhusu
Swali la kwanza, msikilizeni.
jambo lilikuwa limetokea kuhusu mimi na
Msikilizeni. Anazunguka tu. Yamshatimba, wasomi tayari washakukamata data. Kazoea kunitukana mimi kaka yake ananizalilisha sana huyu bwege huyu.
kuna klipu ilitumiwa ikawa inaonyesha caption inaniambia kuwa
Oh ulikuwa nini? Kila mtu ana historia yake ya maisha. Oh sijui ulikuwa nini?
Eh.
Kumbe Mungu ananiambia subira uvuta heli.
bwana mkubwa amenijibu
Subira uvuta heli amemkuta.
Ah, huyu jamaa atakuwa amefurahi sana yani.
Kanitukana mimi juzi tu ile neno.
kwenda sehemu kingine, kutoka sehemu moja ya kazi kwenda sehemu nyingine.
Kumbe wasomi wamelichukulia utafiti. Kumbe ni neno kubwa la hatari. Mimi sijui kuandika wala kusoma, nalionea watu wana comment wanacheka wanaona la.
Ukiangalia caption ya ile video na kile alichokuwa anazungumza, ikaona kabisa kuna
Chekeni na haya sasa. Chekeni na haya wajinga nyo. Watu wanataka mkono wa nyani.
na mimi usiku ule nakumbuka ilikuwa saa 5 usiku, nami nikainua na nikachukua simu yangu kwa taharuki kubwa, kujaribu kumtafuta ndugu yangu, lakini sikumpata.
Hesabu zimepigwa mara 10 mkono wa nyani. Cheka sasa nayo. Mnachekaga mimi naambiwa sijui nilikuwa nini, sijui unavuta sigara bwege, sijui nini. Chekeni sasa. Kuna watu hawataki kuambiwa maneno hayo. Ndio ujue watu wako kwenye elimu. Wasomi na kuheshimuni sana. Nashukuru sana wasomi kwa kufafanua changamoto za kidunia.
Ndio nikafanya vitu ambavyo nilimjibu.
Sasa Mwijaku akaposti video hiyo na kuandika na kuheshimu Masoud Kipanya.
Unaona?
Kaka, nikuombe kitu, hebu niache ndugu yangu, hujui maisha yangu na hujui nilipotokea mpaka hapa nilipo, na kama umetumwa pia na waonya wote niacheni.
Unasikia?
Wewe wakati unajitafuta kimaisha ulifanya vingi, hadi matangazo ya pombe. Hakuna Muislamu aliyekunyoshea kidole, walikaa kimya sababu hatujui ulipitia kitu gani katika maisha yako.
Unasikia?
Instead ya kuanza kufuatilia maamuzi yangu, hebu kaa utubu dhambi zako za kufanya matangazo ya pombe na kuwashawishi mamilioni ya Watanzania kuharibu maisha yao.
Eh.
Mimi nakuomba uniache, hujui shida zangu, hujui nimekujaje mjini. Au unataka wote tufanye biashara haramu kama unazofanya wewe? Wengine hatuwezi kufanya biashara haramu kama wewe mzee. Usitake tuseme mambo yako hapa tukuharibie usiku huu. Mimi natafuta hela yangu ya halali mzee, sijawahi kula pesa ya haramu kama wewe. Na kaa ukijua sihitaji ushauri katika maisha yangu.
Wasomi jamani, sijui ilivyoandikwa.
Kaa utubu dhambi zako na hayo mabiashara yako ya kiharamu mzee. Laiti wa Tanzania wangejua unayoyafanya, sidhani kama kuna mtu angeketi kukaa na wewe au hata kuzungumza na wewe.
Hivi Dottomagari hajasoma kweli au?
Umekuwa mwiba kwa vijana kuwaharibia maisha yao, na hakuna aliyesimama na kukunyoshea kidole. Leo milioni 20 na kufanya mishipa ikusimame kama umetolewa roho kaka. Haya maisha kila mtu ana muda wake mzee. Wewe muda wako ulipita, uliamua kutangaza pombe na kujiingiza kwenye biashara yako haramu.
Mdomo.
Hakuna aliyekusema
Mdomo
Mdomo, yani kaka
wala kukushauri.
umemponza.
So sisi tuache tuliochagua njia halali na salama kabisa kaka, chini ya ardhi ya Mola wetu.
mdomo, mdomo na stage yake. Nataka kutuiga sio watoto wa mjini, umeatimba.
Niache tena, nitayasema yako yote, uje useme nimekuharibia maisha kaka yangu.
Ananizalilishaga sana bwege huyu. Wajinga wajinga wenzio wana comment wanafurahi.
Na kuonya, achana na mimi kabisa.
Dottomagari amefurahi sana yani Mwijaku kupatikana.
Kama ulizoea kuwazodoa viongozi wa nchi na marais kwa kuwadhalilisha, sio mimi, sitakaa kimya. Jiheshimu, hujui nimefikaje hapa.
Kumbe anamuongelea ndo kiongozi.
Kwanza
Eh.
Hana adabu huyo.
niseme sisi waandishi tunapitia, hasa
Jitu bundi hilo, bundi ili hapa bundi jamani,
Si
sisi
limeibuka ghafla.
bundi.
wa wote online na mainstream, tuna lugha zetu tunazitumia ambazo tunafahamu content yetu.
Mdomo umekuponza, una mudi tena ya kidunia. Bado wengine wanakusubiria.
Namna caption ya ile video ilivyoenda, ukisoma juu unaona kabisa alikuwa amenilenga mimi, Nilikuwa tumezungumza na Mheshimiwa Rais hapo, anahitaji vitu ambavyo tulikuwa muda mrefu.
Unajiona kama hapa hii dunia kuna watu. Wewe acha bwana. Heshimu watu, mheshimu mdogo kama sisi tukiitwa tunasimama, muuza dagaa namsikiliza, muuza mchicha namsikiliza, mwandazimu.
Kwa maandiko yangu yalikuwa si kwa sisi Waislamu tunasema si mustahabu kwa mtu aliyekuzidi umri, kwa mtu ambaye
Maandiko yako nini? Ukajua watu watakusifia tunatafuta contact, contact, contact imekutia jela hiyo.
Content. Baada ya content anasema content. Mimi siamini kama Dottomagari hajasoma kweli jamani. Anaweza akawa kweli hajui Kiingereza ila kusoma jamani, jamani kusoma darasa 7. Ah, sio kweli bwana. Anakuambia content baada ya content.
Contact imekutia mahakamani hiyo.
ulimkuta kwenye karia, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye maisha, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye matendo yale anayofanya.
Kumbe alijasoma hili. Nyie mnaodigana na dismiss dismiss sasa. Kumbe alijasoma hili. Linaongea ujinga ubwege.
Nilikuwa nimekosea na nimeomba radhi kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari na yeye ni legend katika tasnia hiyo.
Unataka kuongopea dunia jamii. Umeyatimba kwa kiongozi. Kipanya kiongozi, Kipanya kiongozi.
Kwa hiyo nilipaswa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna ba'da salihin, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye nilikuwa sina subra kwa jambo.
Nisikilizeni hili. Mwangalia, unamtaja Mola wa nini kwenye ujinga wako wewe? Toka mtu mjinga hilo forena, utarudi Bukavu na wanaita malapa. Safari watu wampiga discount wasomi, matikination nini, mkono wa nyani unatakiwa.
Naweza nikasema ni miongoni mwa mitihani ya binadamu utakuta mwanasubira katika jambo.
Ndio adhabu yake.
Kwa hiyo nimewaita hapa waandishi wa habari kwanza kumtaka radhi ndugu yangu Masoud, he is my brother, mimi na matani naye sana, na mimi kila madrasa yangu
Umemwita nani wewe? Watu wanakutafuta wewe. Hao unaweza kuwaita wewe. Unawatani na nani? Maneno yako na sio huyo. Watu wengi wanaambiaga ya maneno huyu jamaa.
wengine unakutana na vile ambayo niko naye nakutana naye, ni mtu ambaye ananishauri, anakukumbusha, anafika hatua mpaka anakupa dini za kupata kazi na kupata riziki.
Sema wengine wanafaa kupiga kimya kwa sababu hawataki mambo ya mjini. Huyu mjinga sana huyu jamaa. Kuna mtu wangu mmoja alishamwambiaga maneno hayo mazito, akamtoa onyo kwenye mtandao.
Kwa hivyo nilichokifanya nikawaza vitu vingi, nikawaza lifestyle naye, lakini nikawaza watu ambao nyuma yake, lakini nikawaza watu wa Ahlul Bait.
Nikirudi nitakuonyesha. Sema watu wa mjini ujue wanaonaga huyu mtu mjinga bado. Sasa leo watu ndio mmejua kama huyu mtu mjinga. Yaani huyu ni mjinga. Mimi mwenyewe simwombei mabaya. Brother msamehe tu kwa sababu hana uwezo huo, ni maskini.
Watu wa Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwake, manake ndugu zake,
Sio mnanielewa nyinyi watu wajinga wenzie?
Ah, wewe mjinga mwenyewe.
Huyu ni maskini hana uwezo huo.
wake, wake zake, watoto wake.
Yaani brother msamehe tu.
Kwa hiyo nikawaza distance, nikaona kabisa sikupaswa kuandika vile nilivyoviandika.
Lakini kamfundisha dunia. Mpaka yenyewe lina akili na bichwa lake kama bundi. Naomba msamani aliyosema. Mjinga wewe, unadhalilisha jamii.
Mbali na utani ninayefanya nao, mbali na utani ninayokuwa nao, sikupaswa kuzungumza, sikupaswa kuposti
Alo bro, huyu bwege ananizalilishaga sana maneno mazito. Ndio maana na mimi nakuaga na payuka, labda leo muone mashabiki zangu. Ajui step ya kumtania mtu au kumwambia mtu neno. Na mimi sina matani naye.
juu yake. Kwa hiyo nimekuja na kumtaka radhi my brother.
Silijui kwanza, sijai kukutana nalo jitu kama hili, jinga jinga hili la kuja.
Of course
Leo ninaomba msamaha, limezalilika.
kwenye kujitambua kwa sisi Waislamu tunasema ukiona umefanya jambo ambao si mustahabu, na
Linaongea vitu vizito. Ashanzoea kaka kunizalilisha. Ujue hilo neno ananiambiaga sana mimi. Sema
Neno gani
mimi
jamii watu
hilo?
ikitokea nimetoka umra, kwa hiyo sitaki kuharibu sunna yangu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
wengi wasomi wananitumiaga ma message DM. Dottomagari mkomalia usema mimi naona ya dunia.
Kwa hiyo nikiona nimefanya kitu tofauti na kuja kwenye nasi kama nilivyotumia mkosi wangu kumtaka radhi my brother Kipanya kwa kile
Kwa sababu hata nikimkomalia haita, lakini kawakuta wenye muda. Viongozi, viongozi, viongozi waheshimike, viongozi
Hey,
nilichokiandika, kwa
waheshimike, viongozi
hey, hey.
sababu kwanza umri sipaswi kuposti kitu kama kuposti umri, yani umri hapana,
waheshimike. Waheshimike, viongozi waheshimike. Yo, bundi jitu jinga yo. Ah, zima TV linamalizia umeme. Jitu jinga ile taarifa habari ishaisha.
lakini pia kitaaluma tasnia
Umeatimba hilo jitu jinga unamaliza umeme.
Sasa unakumbuka kwamba Mwijaku mara kadhaa pia amekuwa akimchana Dottomagari, sio yeye, mpaka Baba Levo pia wamekuwa wakimzungumzia Dottomagari kwa namna fulani hivi ambayo Dotto huwa hapendi. So hapa hii imekuwa ni furaha kubwa sana kwa Dottomagari ambaye anashangilia kwa matatizo haya ambayo yamemkuta Mwijaku dhidi ya Masoud Kipanya. Tayari wanasheria wa Masoud wametangaza kwamba wanataka fidia shilingi bilioni 5 na wanaipeleka kesi hii mahakamani kwa sababu ya udhalilishaji ambao mteja wao amefanyiwa.
Kimbembe.
So ndio hivyo, sijui Mwijaku itakuwaje kwa upande wake kwa kweli, kwa sababu mbali na kuomba radhi hadharani mbele ya vyombo vya habari, hakuna mazungumzo ambayo yamefanyika kati ya Masoud na Mwijaku.
Kimbembe bilioni 5.
So wanasheria wameshikilia msimamo wao kwamba wanataka jambo liende mahakamani na wanahitaji fidia shilingi bilioni 5.
Angalia Mwijaku hapo alivyotulia ndani kwenye Rolls Royce ya mtu sijui kule.
So Dotto hapo unamuona akiwa anatazama moja ya video zetu ambazo tumeziweka hapa SNS, na ukimsikia ama ukimtazama kwa maneno hayo ambayo anayazungumza kwenda kwa Mwijaku.
Kimenuka. Mwijaku kimenuka.